Yes, bwana, karibu tukusogezee kile ambacho kina trend kwenye mitandao mbali mbali ya kijamii kuhusiana na Haji Sunday Manara kukaa pembeni. Yani inasemekana kwamba amekaa pembeni, hataki kujihusisha na kitu chochote kinachohusiana na Yanga mara baada ya Yanga wenyewe kupitia kwa rais wake mhandisi Hersi Said ambaye alisema kwamba Haji Sunday Manara yeye ni mwanachama tu na si kiongozi, ili hali Haji Sunday Manara yeye baada ya kifungo chake kukamilika ilikuwa inaelezwa kwamba huenda ndiyo angeenda kuwa msemaji wa klabu ya Young Africans, ambapo kwa madai yake ni kwamba Ali Shabani Kamwe msemaji wa klabu ya Young Africans alikuwepo tu kwa muda pale ili kuziba nafasi mara baada ya Haji Sunday Manara kutumikia kifungo ambacho kilikaa takriban miaka 2. Kwa hiyo baada ya kifungo chake kuna matika, Haji Sunday Manara yeye pengine ilitazamiwa ndiye aje kuwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, lakini mambo yakaenda tofauti, seme mambo yakaenda kombo kutokana na yale ambayo yalijiri mara baada ya Haji Sunday Manara kuimaliza adhabu yake kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, ambapo mara baada ya kufunguliwa sasa hapo ndipo kizaazaa kimeanza. Na ikumbukwe baadhi ya watu ambao wapo karibu na uongozi wa Young Africans wanasema kwamba Haji Sunday Manara El Bugatti ndiyo chanzo cha matatizo ndani ya Young Africans. Yani yeye wao wanadai kwamba Haji ndiyo sababu ya Young Africans kuwa na mwenendo mbovu wa matokeo, na wengi wakienda mbali sana kumhusisha kwamba Haji Sunday Manara anavujisha baadhi ya siri za Young Africans kuzipeleka upande wa pili wa wapinzani wa Young Africans ambao hawa ni Simba Sports Club, wazee wa ubaya ubwela, ukifukia wao wanafukia, ukifukua na wao wanafukua. Sasa hivi hawakuachi upite kulia, upite kushoto, ukipita kulia unaenda nao sambamba, wao wanaita sako kwa bako. Kwa hiyo mara baada ya kuwa na mwenendo mbaya wa matokeo zikaibuka baadhi ya story kuhusiana na Haji Sunday Manara, na wengi wakaanza kumhusisha hivyo wakilinganisha na yale ambayo yalipita nyuma, wakati ambao Haji Sunday Manara alikuwa tofauti na klabu yake ya Simba, ndipo Simba ikaanza kufanya vibaya, na mara baada ya kuondoka akajinasibu kwamba Simba ataendelea kufanya vibaya mpaka miaka 10 itakapopita ama mpaka watakapoonyesha nia ya kumsamehe, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Yanga katawala soka kwa kipindi cha takriban miaka 3 mtawalia. Kwa hiyo hiki ambacho kinaendelea ndani ya klabu ya Young Africans, wengi wanamuhusisha Haji Sunday Manara, na kwa sasa Haji Sunday Manara yupo kimya. Kazi yake ni kuposti tu vitu vyake ambavyo vinamfurahisha katika ukurasa wake wa Instagram na vitu vingine ambavyo vinaendelea vya kibiashara. Na ikumbuke Haji Sunday Manara ni brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye anaendelea shughuli zake. Kuhusiana na Young Africans, alikubali kuendelea kubaki kama shabiki na mwanachama na si kiongozi kama jinsi ambavyo yeye alitaka, na kukaa kwake pembeni kumeifanya Young Africans ianze kudhorota na imezorota kweli kweli, kipigo cha tatu mfululizo, na wengi wanasema na bado, yani shughuli bado inaendelea. Yanga atapoteza michezo mingi, na baadhi ya watu wameanza kudai kwamba yale maneno ambayo yazungumza mzee Magoma kwamba Manara pale amekuja kuivuruga timu ni kama vile yanakwenda kutimia. Manara anaivuruga timu kweli kweli, kwa mujibu wa maneno yao, sio maneno yangu, nisinukuliwe vibaya. Niko hapa kuja kuripoti kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na Erbugati Haji Sunday Manara, mtu asiyekuwa na matatizo na mtu, ila matatizo huwa yanamfuata kwa sababu ni mtu maarufu kabisa. Wenyewe wanasema hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona kama Young Africans wataweza kurejea kukaa sawa, na wapo katika michuano ya kimataifa, na mechi ya kwanza waliweza kupoteza kwa jumla mabao 2-0 dhidi ya timu ya Al Hilal Omdurman. Na ikumbukwe Young Africans hajawahi kupata matokeo mazuri mbele ya Al Hilal. Mechi ya kwanza alitoa sare hapa Dar es Salaam msimu ule uliopita klabu bingwa no wa shirikisho, no ilikuwa ni klabu bingwa, then baada ya kutolewa Young Africans kwa aggregate ya goli 1-0, ambalo mechi ya kwanza Young Africans alitoa sare 1-1, akaenda ugenini wakafunga goli 1-0, ndipo Young Africans akatupwa katika michuano ya shirikisho akaenda kucheza fainali. Kwa hiyo huenda Al Hilal ni mwiba mbaya kwa Young Africans, lakini bado haiondoi kwamba Young Africans wana ubora wao, bado Young Africans ni bora. Kwa hiyo tusubiri kuona kama wataweza kurejea ama matatizo ambayo yanaendelea ndani ya klabu pengine yanasababishwa na uongozi mbovu, ama wachezaji wamechoka, ama starehe kama jinsi ambavyo wengine wanazungumza, ama ni nini kinachoendelea ndani ya klabu ya Young Africans. Tusubiri mpaka wakati mwingine. Chao, endelea kutizama hapa Top 10 TV.